Bondia mstaafu Austin Anton yuko katika mazungumzo ya kupigana na nguli wa ngumi Manny Pacquiao katika pambano la maonyesho. Wakati huo huo, bondia mwenzake wa Australia Nedal Hussein yeye hajafurahishwa na taarifa hiyo. Austin ambaye ana umri wa miaka 43 alitangaza siku ya Jumanne kwamba mipango yake iko mbioni kurejea ulingoni dhidi ya superstar huyo wa Filipino katika pambano litakalofanyika Papua New Guinea. Bondia huyo bingwa wa zamani wa WBA wa uzani wa kati mara tatu aliweka video katika Instagram na kufahamisha ulimwengu na kutoa taarifa hiyo. Nimeombwa kufanya pambano la maonyesho kwa ajili ya kukuza mchezo wa ngumi pamoja na kupigana na bingwa wa dunia mara 4 wa ndondi Manny Pacquiao, alisema bondia huyo. Pambano hilo litakuwa la kwanza kwa Austin Anthony Mundine kurejea ulingoni tangu walipopigwa kikatili, niweze kusema hivyo, na bondia Michael Zerafa mnamo mwaka 2021. Kwa upande wa bondia wa Sydney Nedal Hussein, ambaye taarifa zilizopo ni kwamba alidhulumiwa na mwamuzi katika pambano lake dhidi ya Manny Pacquiao mwaka 2000, na pia amekuwa katika mazungumzo ya kuwezekana kwa pambano lake la marejeano la maonyesho dhidi ya Manny Pacquiao. Anasema hajafurahishwa na taarifa hizo. Sijavutiwa na taarifa hili, aliambia Daily Mail Australia, akimaanisha kwamba yeye ndiye amekuwa akitaka pambano dhidi ya Manny Pacquiao la marejeano. Hussein na Manny Pacquiao walikutana tena kupitia mtandao wa Zoom mapema mwezi Desemba na kujadili mzozo uliochochewa na mwamuzi Carlos Padilla ambaye anashutumiwa kumpendelea Manny Pacquiao katika pambano hilo la mwaka 2000. Mabondia hao wawili walionyesha nia ya kufanya pambano lingine la maonyesho huko Sydney, ingawa hakuna kitu ambacho kimekamilika. Austin Anthony Mundine ambaye alistaafu na kushinda mapambano 48 kati ya mapambano 59, yeye anasema amefurahishwa na anatarajia kurejea ulingoni, na aliwaambia mashabiki wake katika Instagram wakae mkao wa kula kwa habari zaidi. Kila kitu kitakamilika, alisema bondia huyo. Kwa hiyo ndio hivyo, Austin Anthony Mundine anasema yuko katika mazungumzo ya kupigana na nguli wa ngumi Manny Pacquiao, huku Nedal Hussein, bondia ambaye alipigana na Manny Pacquiao mwaka 2000, ambaye taarifa zilizopo alidhulumiwa katika matokeo ya mwisho, anasema hajafurahishwa na taarifa hizo za Mundine kutaka kupigana na Manny Pacquiao. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie jumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kukaa tangazo lako hapa katika YouTube channel hii ya 1news Tz.